إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى حق التقوى، واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى، وراقبوه في السر والنجوى. عباد الله، أخرج الإمام مسلم في صحيحه والترمذي في جامعه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لتؤدن الحقوق إلى أهلها يوم القيامة حتى يقاد للشاة الجلحاء من الشاة القرناء. وعند أحمد في مسنده من حديث أبي ذر رضي الله عنه أنه كان مع النبي صلى الله عليه وسلم فمروا بشاتين تنطحان، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: أتدري فيما تنطحان؟ فقلت: لا أدري. فقال صلى الله عليه وسلم: ولكن الله يدري وسيقضي بينهما يوم القيامة. قال الحافظ النووي رحمه الله: هذا تصريح بحشر البهائم يوم القيامة وإعادتها يوم القيامة كما يعاد أهل التكليف من الآدميين. وعلى هذا تظاهرت دلائل القرآن والسنة. قال العلماء: وليس من شرط الحشر والإعادة في القيامة المجازات والعقاب والثواب. وأما القصاص من القرناء للجلحاء فليس هو من قصاص التكليف، إذ لا تكليف عليها، بل هو قصاص مقابلة. انتهى كلامه رحمه الله. أيها المسلمون، katika awsaf iliyosifiwa يوم القيامة ni يوم القصاص والمجازاة ورد المظالم والحقوق إلى أهلها. يوم القيامة جاءت عدة أوصاف كصفيوا هي سيكو: يوم الحساب، يوم الحشر، يوم يوزن الأعمال، وغيرها من الأوصاف. Lakini ni katika wasf daqiq ilokuja kwenye nusus kusifia hii siku ni kwamba ni moja katika sifa za hii siku ni yaumu alqisas wa radd alhuquq wal madhalim ila ahliha. Na hii ni mawqif adhim, na riwaya zilizokuja kuelezea hakika ya hii siku na hakika ya mawqif kama hii, wallahi jadirun bina an naqifa waqfa, tusimame waqfa na hizi ahadith, alafu tukae tujizingatie sasa. Je, hizi ahadith madha a'dadna laha, tumeziandalia vipi? Au sisi hii hadithi inazungumzia Wasfu kama hii, je, tumejiwekea nini mbele ya Allah kesho yaumul qiyama? Umesikia hizi riwaya mbili tu, wa ila ziko riwaya kadhaa. Rudi kwenye dawawini sunna uangalie namna gani riwaya tofauti tofauti Mtume alayhi salatu wassalam alisifu hii siku. Miongoni mwa hizo riwaya ni hizi mbili. Wa hadha aqalluha ithnatain. Alula, Mtume alayhi salatu wassalam atukumbusha kwenye riwaya ya kwanza kwamba la tuaddanna alhuququ ila ahliha, huquq na madhalim zitarudishwa kwa wenyewe, zitarudishwa kwa wenyewe yaum alqiyama, siku ya kiyama. Kisha akaendelea zaidi akapiga mfano kukuwadhihishia zaidi mpaka haki itafanyika na itarudishwa minashati aljalha lishati aljalha minashati alqarna. Mbuzi ambaye kwamba hana pembe huitwa jalha au ajma, ni yule hana pembe. Yule mbuzi atatukuliwa haki yake kwa lishat minashati alqarna, kwa yule mbuzi ambaye kwamba alikuwa na pembe akamdunga nayo. Wewe pengine kwenye mawazo yako waweza kusema hii ni jambo la sahali, mafi shay, amepita hayawani yule amemshambulia mwenzake amemla, wewe waona yameisha, hadha umur dunyawi. Lakini la, hayajaishia hapo, hayajakomea hapo. Huyu amempiga teke huyu, huyu amemuuma huyu, huyu amemdunga huyu pembe. La nadhunnu anna al-amr intaha, msidhanie kwamba imekwishiia hapo. La, Mtume alayhi salatu wasallam atuambia bado kesho akhira atarudishiwa haki yake yule kwa yule alodungwa, alomdunga pembe na mwenzake watawekwa, wasayahkumu Allahu bainahuma. Ndio riwaya ya pili ya Abu Dharr imeweka wazi zaidi. Alisema Abu Dharr, natembea na Mtume alayhi salatu wasalam, tukaona wawili, mmoja ana pembe anamdunga mwenzake. Mtume akamuuliza Abu Dharr, atadri fima tantahan, unajua wewe huyu kwa nini anamdunga mwenzake? Sababu unajua? Abu Dharr ambaye mimi sijui ya Rasulullah. Akamwambia lakini Allah subhanahu wa ta'ala anajua kwa sababu gani. Wasayaqdhi Allahu bainahuma, na kesho akhira atawaleta hawa aende awahasib. Ibadallah, hizi hadith ni tadhkira adhima wa wasiya adhima min an-nabi alayhi salatu wassalam. Yuwatuelezea adlullah, namna gani adli ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa hiyo siku. Sasa yani upime ikiwa hayawani bahimatul an'am au wengine si mukallafin, hayawani hakukalifishwa chochote, hana hisabu kamwe ya kesho akhira kuja kuulizwa mbona hukufanya ibada. Lakini wakikoseana baina yao, Allah subhanahu wa ta'ala atatenda uadilifu baina yao, na wao hata hawako kwenye taklifu. Kif bibni Adam, sasa mwana Adam ambaye ni mukallaf baina yake na mwenzake watarajia vipi sasa ikiwa hayawani watahasibiwa na kila mmoja yaakhudh haqqa يوم القيامه? Kif mwana Adam ambao kwamba yeye ni wa kuishi baada ya hisab, si wa kufa. Yeye ni wa kuishi baada ya hisab. Namna gani hizi madhalim na hizi hukuku zitarudishiwa? Kwa hiyo huu ni wasia wa Mtume alayhi salatu. Allah Allah, kila mwenye hukuku amalizane na yule anaye ile haki ya juu yake. Kama si hivyo utakwenda kutekeleza, la budda yawma min al-ayyam, lazima ile haki irudishwe. Kama hukurudisha hapa, yastaqsi minka yawm al-qiyama, atachukua tu taban yawm al-qiyama. Kwa hivyo kila ambaye ana dhima atekeleze. Baina ya mwajiri na mwajiriwa kuna hukuku, wakinyanyasana hayakuishia hapa. Mutasimama mbele ya Allah, wewe thiq utachukua haki yako kamil, kama wewe ni mwajiri, kama wewe mwajiriwa, kila mmoja yastaksi min akhi. Baina ya mume na mke, mume akanyanyasa mke au mke akaasi mume, hayakwisha. Watasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuaddanna alhuquq ila ahliha, hadha wa'd Allah la takhallaf. Baina ya mzazi na mtoto, baina yao kuna huquq, huyu amfanyie huyu na huyu amfanyie huyu, hayakwisha mbele ya Allah.
Yoyote baina hawa wawili anayemnyanyasa mwenzake hakuna shida, mtasimama mbele ya Allah. Wathiq billahi wal ahibba. Wallah, hakuna siku wewe utatamani kwa nini hukudhulumiwa isipokuwa siku ya Kiyama. Utatamani lau babako amekudhulumu, lau mkeo amekudhulumu, lau mwana amekudhulumu. Hii utaitamani. Limadha? Kwa sababu fa idha nufikha fi sur fala ansaba yawma idh. Hakuna nasaba, ishakwisha. Nasaba ni hapa tuko duniani, lakini likishakuviviwa parapanda ya pili, kizazi ukatika. Sijui baba, sijui mwana, sijui ndugu, kila mmoja yurid haqqa يوم القيامة. Hii ndo sifa. Na hakuna mtu hata mmoja siku ya kiyama atasamehe hasana moja, hawezi. Kila kumwambia la la la, anahitajiha hii hasana moja, mimi ndo nilikuwa pengine naingojea niingie peponi, nikuachie vipi? Kwa hivyo al-umur bil adl baina Allah inda Allah subhanahu wa ta'ala يوم القيامة. Kwa hivyo usishikwe ukaanza kufikiria kabisa kwamba kutakuwa kuna hisia fulani. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Kwa hivyo kila wahid tasimama na mwenzake, mwajiri na mwajiriwa, baba na mwana, mwana na baba, mume na mke, wa hakadha. Kullu wahid yastawfi haqqahu min akhihi, kila mmoja atatafuta haki kwa mwenzake. Fallah Allah, hii si siku ya machezo, hii si siku ya kufanywa machezo. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani pia ametueleza katika baadhi ya ayat jambo kama hili na akatukumbusha jambo kama hili. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani asema, wama min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bijanahihi illa umamun amthalukum thumma ila rabbihim yuhsharun. Hii aya ni am, kullu khalq ataingia. Ma min dabbatin fil ardh, kila kiumbe kwenye ardhi, hata ndege, kesho akhirah wataletwa mbele ya Allah, yuhsharun, yani amama Allah subhanahu wa ta'ala lilmuwafah walmujazah walmuqasah. Fallah Allah, tadhakkar, kumbuka kila dhima zako, tekeleza dhima zao. Lidhalika nakumbuka baadhi ya riwayat jaa ile mashtaka, baadhi ya riwaya ilikuja kuelezea ile mashtaka baina mtoto na babake. Atamshika mwambie, ya Rab, muulize huyu hal allamani shay'an min kitabillah au la. Muulize hebu huyu babangu, je, alinifunza mimi wala aya moja? Atamani limadha, kwa nini yuwakumbuka yuwataja aya moja lesh? Atamani babake awe hakumfundisha, kesho akamshika koo mbele ya Allah. Kwa sababu gani? Ikithubutu kweli atachota hasana kwa babake, istawfi minha. Na hivyo hivyo kwa mwenzake, baba kwa mwana, haki zake, wa hakadha dawalik, kila mmoja na mwenzake ni hivyo. Kwa hivyo mapema Mtume alayhi salatu wasallam ashakubainishia. Lakini kuhusu bahima ametaja hadithi masala ya hayawan. Sasa msifikiri kisasi baina yao ni masala ya hisab, la, au ni masala ya kwamba walikuwa mukallaf, la, hiyo ni haki kando, hali yake kando. Lidhalika jaa fil athar kwamba Allah subhanahu wa ta'ala idha qadha baina albahaim, baada kumalizana baina hayawani, maana hawana taklif, wewe umemdunga wewe, wewe mdunge, sasa mumalizane kila wahid. Kisha atawaambia subhanahu wa ta'ala, kuni turaba, kuni turaba, kuweni michanga. Kisha Mtume alayhi salatu wasallam akasema, fadhaka hina yaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba. Atatamani kufa awe mtanga siku ile na hawi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ashahukumu kwisha. Allah subhanahu wa ta'ala asema, walladhina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alayhim fayamutu wala yukhaffafu anhum min hisabiha kadhalika najzi kull kafur. Yani la yuqda alayhim fayamutu ba'da al-maut al-awwal, baada kufufuliwa hawahukumiwi tena, hawafishwi tena, ni hisab. Hakuna kusema na mimi nitaka kuwa mchanga mambo yaishe, kuna hukuku za watu hukuzitekeleza, hii haiwezekani. Baada Mtume kutuelezea hivi, hakutuacha hivi hivi, alitupa mwongozo, akatupa dawa ya haya masala. Je, wewe una madhlama au una huquq au una chochote baina ya wewe na mwenzako yoyote duniani? Mtume alituhusia wasia adhima jiddan jiddan, habadha law tabaqna, ya ni vizuri huu wasia aliotupa tutekeleze, na hii ndiyo makhraji ya pekee, kwa sababu madhambi kesho akhira yako aina tatu. Kuna madhambi ambayo kwamba la yaghfiruhu Allah abadan, na ni shirki ukifa nayo.
Kuna na madhambi ambayo kwamba la yatadakhal, Allah haingilii hapo. Asema la, mimi hapo si. Nao ni hukuku baina nas, baina al-ibad. Hapo Allah la, mpaka wewe mwenyewe uachilie. Na kama hukuachilia hapa, kule huwezi kuachilia kwa sababu kwanza utakuwa humjui nani yako. Wataka haki yako kamili upewe hata kama ni moja. Lidhalika Mtume alayhi salatu wassalam atuambia fi sahih al-Bukhari min hadith Abi Hurairah, man kanat lahu madhlama li ahadin min 'irdihi au shay, yoyote alomdhulumu mwenzake, imma kwenye ardhi yake alimzungumza, akamsengenya, akamfitina, akafanya kufanya, au shay, au alimdhulumu kwenye kitu, alimnyang'anya kitu au kapora, faliyatahallalhu alyawm, leo leo kabla hujafa fanya bidii, mfuate yule aliyomfanyia ile jambo, bwana nisameh, nalikukosea kadha kadha, nalikutusi siku fulani, nalikunyang'anya au nikakuibia kitu fulani, wewe ulikuwa hujui. Malizana, tahallal naye leo. Usipofanya hivyo, asema Mtume alayhi salam, kabla an yatiya yawmun la dirham fihi wala dinar, kabla ya kuja siku ambayo kwamba dirham na dinar hazitambulikani tena. Waweza kuwa hapa millionaire, usifikirie kwamba kule nitalipa. Hakuna kule dirham na dinar si malipo, hakuna mwenye haja nazo. Kule nini? Ni amal. Utatoa amal, na kama amal zako zimekwisha, atapunguziwa mzigo yule wa madhambi, utabandikwa yeye mpaka lazima haki zote zirudishwe kwa wale wenyewe. Lidhalika siku ya kiyama watakuja watu wako na hasanat amthali aljibal, wamekuja na siyam na sadaqa, pengine na sala, jihad fi sabilillah, kila kitu. Kisha zile amal zitakuwa zapungua kwenye macho yake, iwatazama zinavyopungua, zipungue zipungue mbele yake mpaka pengine kibakishwa hakuna chochote. Yani yeye umri wake duniani ametumikia wengine. Wewe watakuwa mtu kama huyo? Intabih, barakallahu fik, intabih. Usifanye kazi ya bure kuwatumikia wengine wakaja wakatukua kwa usahali. Ukisha kufanya amal zako, zihifadhi amal zako baba, zitakuja kukusaidia kesho akhira. Au usipozihifadhi ukaanza kufanya madhalim, wamtusi huyu, ukimsengenya huyu, ukimfitini yule, ukimpora yule, ukimpiga yule, hakuna shida, lakini inda Allah hakuna wala shay itawashwa. Utakwenda kulipa, na afadhali ulipe duniani. Hapa duniani mimi naweza kukupa pesa nikakulipa, au nikaja nikakuomba msamaha ukanisamehe, yakaisha. Lakini akhira khalas, hakuna mtu hata mmoja atakubali msamaha kwa mwenzake. Kila mmoja atakwambia nipe, mimi mwenyewe tayari ni fakir, nataka hiyo hasana moja kwako na kwa mwingine alionisema nipate, na kwa mwingine leo nikuachia, hakuna. Lidhalika Allah sema hapo hataingilia, watu watarudishiana madhalim, thumma baada dhalik wakulekea peponi elekee na wakulekea motoni elekee. Na hapo ndipo itadhihiri kwa wazi zaidi adlullah, na Allah kufanya hivi mbele ya macho ya watu wote kwenye mahshar, na wale hayawani akawageuza mchanga wakawa, alikuwa ataka kudhihirisha mwenye uadilifu wake kwa wale duniani ambao kwamba walikuwa hawaamini, wakipinga, wakimtani Allah subhanahu wa ta'ala kwenye baadhi sifati. Yaumul qiyama atahakikisha uadilifu umetendeka kama inavyotakikana kisheria. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani lima fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Thumma amma ba'd, fattaqullaha ibadallah وراقبوه في السر والعلن. أيها المسلمون, nitamalizia khutba hii kwa kutaja qissa ajiba adhimatul faida inayoambatana na hii hadithi ya qisas na madhalim. Hii hadithi imekuja na qissa mwanzo wake, thumma yubayyin lak, utaona ndani ya hichi qissa au hii riwaya baadhi alfawaid min as-sahaba wa kaifa kana as-salaf as-salih yataamalun bi ahadith ar-rasul alayhi salat wassalam. Amepokea al-Imam Ahmad wal-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad an Jabir bin Abdullah bin Haram radiyallahu anhuma qala, sema Jabir, balaghani anna ahadan min ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam indahu hadithun fi al-qisas lam asma'hu. Jabir asema nilipata habari kwamba kuna sahaba mmoja Ako na hadithi kuhusu qisas siku ya kiyama. Hiyo hadithi mimi bado sijaisikia, haijanifikia. Sasa yuaitaka, ni ilmu imeghibu kwake, hajaimfikia hiyo ilmu. Madha yafal? Akachangamka, asema Jabir, fashtaraitu ba'iran wa shaddadtu alayhi ar-rahl wa sirtu ilayhi shahra. Hakadha kana halu salaf ma'a al-ilm. Hadith moja moja tu asema hajaisikia kuhusu qisas yawm al-qiyama. Nikaenda sokoni nikanunua mnyama kipando, kanunua ngamia wake kabisa, fashaddadtu alayhi ar-rahl, akaitekwa mzigo sawa sawa kumfikisha kule anapokwenda, na alikuwa yuaenda Sham. Ndio mwenyewe akasema fasirtu shahran, mwendo wa mwezi mzima yuaenda kusikiza hadithi moja peke yake. Hakadha kana haluhum ma'al ilm, mwendo wa mwezi. Billah aleka, hapa sisi kwenye haya masajidi yote kwenye mji huu haimaliza hata masafa ya nusu saa kutapia msikiti kwenda kusikiza ilmu na kusikiza faida. Man minna yastash'ir, tufanya, lakini man yastash'ir, nani anahisi kama alivyohisi Jabir radhiyallahu anhu? Takuta alqalil, sisemi hakuna, alqalil an-nadir alladhi yuwaffiquhu Allah, kwamba kule mbali haitokuwa zaidi ya mwezi wala siku moja. Lakini kuna wasailu taysir sahi, lakini utakuta bado mtu yataqaas fil ilm. Limadha? Kwa sababu hatujajua abad na athar za ilm. Hii ndio shida. Lakini Jabir yeye ajua safari ya mwezi kwake si chochote, muhimu ni kusikia hii ilmu iliyopokewa kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, kwa sababu ajua hii ndio kanz min kunuzi dunia aliyotuachia nani? Mtume alayhi salatu wasallam. Asema taib, akaenda Sham. Faataitu babahu, nikaenda mpaka nyumba huyo sahabi, fataraktu alayhi fa idha huwa Abdullah ibn Unais. Kumbe sahaba mwenyewe alikuwa nayo hadithi nani? Abdullah ibn Unais, na alikuwa Sham. Alipogonga mlango, faqala Jabir ibn Abdullah, yule mwenye kumlangoni akaenda akamueleza Abdullah ibn Unais kwamba Jabir yuabisha. Abdullah akasema man Jabir ibn Abdullah, yani yule sahaba ama Jabir mwingine? Faqala na'am Jabir ibn Abdullah. Fajaa musri'an yata'u thawbahu, akaja mbio aliposikia ni sahaba mwenzake Abdullah bin Unais, akainuka haraka haraka yuagogota nguo yake mbio, akaenda fa'anaqahu. Jabir asema fa'anaqtu, kwanza nikampiga makamamba, alafu naye akanipiga makamamba. Thumma baada dhalik Jabir akamwambia faqultu la balaghani indaka hadithun sami'tahu min rasulillahi fil qisas, mimi nimepata habari bwana kwamba wewe iko hadithi moja umesikia kwa mtume kuhusu qisas يوم القيامه, fa ataitu li asma'ahu minka. Hiyo ndio lengo limenijia, safari kamil, shahr kamil, nimekuja kutafuta hadithi moja hii kwako. Fa ataitu li asma'a minka fa khashitu an tamuta au amuta qabla an asma'a, mimi naogopa nisife mimi au kafa wewe kabla hii hadithi hatuja isikia. Qala, sasa ndo hadithi yenyewe hichi ni kisa kwanza. Namna gani hii hadithi ilikwenda kutafutwa? Si hadithi ndogo, hapana mchezo. Kwa sababu masala ya qasas na madhalim ni masala ya huquq, ni masala mazito sana. Mpaka Jabir kutakallaf mazito ya mwezi kufunga safari, hapana mchezo. Hii si masala ya hisabu ndogo ndogo tunavyofikiria sisi kwamba mimi nitamnyanyasa huyu nimnyanyase alafu yaishe. Wallahi matantahi. Utapata athara zake kesho akhira. Asema sami'tu Rasulullah yaqul. Sasa Abdullah bin Unais amwambia Mtume asema yahshuru Allahu an-nasa, yahshuru Allahu an-nasa hufatan uratan buhma. Siku ya kiyama Allah atawafufua watu hawana viatu, wako uchi, hawana nguo, buhman, ya sifa tatu. Qalu, masahaba akasema wama buhman, nini maana buhman? Hufatu urat tunajua, buhman maana yake nini? Qala, Mtume akamwambia laysa ma'ahum min ad-dunya shay, watakuja akhira hawakumiliki katika dunia chochote. Yani hata kama ulikuwa milioneri kiasi gani, utakwenda wewe peke yako, wala hujamiliki wala dirham kesho akhira. Hiyo ndo maana buhman. Qala, kisha Mtume akasema thumma yunadi subhanahu wa ta'ala bisautin yasma'uhu man ba'ud kama yasma'uhu man qarub. Kisha Allah ainue sauti yake sasa, aite mbele ya mahshar watu wote amama Allah subhanahu wa ta'ala, ainue sauti aseme aliye mbali wasikia kama aliye karibu. Sauti watu watasikia kwa mustawa moja. Thumma yaqulu Allah, kisha Allah aseme subhanahu wa ta'ala, ana al-malik ana ad-dayyan, mimi ndiye mfalme leo, Na ni mfalme siku zote subhanahu wa ta'ala, lakini siku hii alihusu kwa sababu ndio yadhihiri wazi. Hapa duniani huenda wengine mulhidin wakapinga, lakini siku zile kila mtu kichwa chini anajua hakuna mfalme zaidi yake. Ana dayan, yani ana almuhasib almujaz, mimi ndio nitahasib leo na nitalipa kila mtu haki yake. Thumma yaqul, kisha Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kusema hivyo aseme Allah, la yanbaghi li ahadin min ahli aljanna an yadkhula aljanna wa li ahadin min ahli an-nar alayhi madhlama hatta aqtassaha mink. Aseme Allah, hakupasi leo kwa mtu yoyote ambaye kama ishamhukumia yeye peponi hata ingia peponi, na aliwahi kumdhulumu mtu aliyomhukumu endao motoni, hatawahi kuingia motoni na huyu hendi peponi mpaka kwanza haki imaliziwe, kisha haki yake kutekelezwa, wa peponi ule aende alomhukumu na ule mhukumu motoni. Kwa hivyo hata ule wa kwenda motoni haki yake atapewa. Kwa hivyo la yujad ahad yudhlam hadha al-yawm. Kisha akasema Allah tena, wala yanbaghi li ahadin min ahli an-nar an yadkhula an-nara wa li ahadin min ahli jannati alayhi madhlama hatta aqtassaha min. Na mwingine ambaye kwamba ninamhukumia moto hata kwenda motoni, kama ana haki yake kwa mtu wa peponi atatolewa aje kwanza amalizane naye, alafu huyo aende arudi peponi na huyo arudi motoni. La yudhlam ahad inda Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa masahaba wakauliza, au kabla hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hatta al-latma, mpaka al-latma. Al-latma ni adh-dharba al-khafifa, ni kumchapa mwenzako kidogo tu kama kimchezo kivi tu kumgusa mwenzako, inaitwa al-latma. Hata hiyo atakwenda naye akufanya hadha. Hata hiyo latma wewe waweza kuidharau, anamgusa tu bwana, namgusa huko kumgusa pia naye atakugusa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, amalizane na wewe dhima yako. Sasa masahaba wakastaajabishwa, qalu, wakamwambia ya Rasulullah, wa kaifa dhaka wa hum inma ja'u buhman, wewe umetuambia watu watafufuliwa buhman, hawana kitu katika dunia walomiliki, hakuna mali. Sasa huko akhira ataweza vipi huyu kulipa na hana pesa? Dhannu almas'ala mas'alat darahim, wao walifikiria hivyo. Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia bil hasanat wasayiat. Kule watu watakuja kwenye dunia hawana kitu kweli, lakini zile amali zako ulochuma akhira, hizo ndio zitakuwa malipo, zitakuwa badali ya dirham na dinar. Kwa hivyo kama saa hii mwenye akili ni yule anakaa na nafsi yake, saa hii ana dhima ya pesa kwa mtu, mbio rudisha. Ulimnyang'anya mtu chake, mbio rudisha. Haya masala ya dunia sasa waweza kulipa ukitaka, lakini siku hiyo haiwezekani. Mwanzo hutakuja huna dirham wala dinar. Pili, hata ukataka kulipa hakuna kule malipo, utaambiwa la la la. Sasa huku watoa hasana, huku wasikitika, waungulika, maana pia wazihitajia. Wampa mwenzako za muokoa yuenda zake, na wewe umeambulia patupu. Lidhalika idha takafarat alayka, kwa hadithi nyingine fi sahihi Muslim, ile hadithi al-Muflis, Mtume alayhi salatu wasallam asema zikiisha mema yake, sasa si utakuwa una madhambi ulifanya, hakuna tatizo, utukuliwe madhambi huyu sasa yaliyofanya, ubandikwe nayo, ubandikwe nayo, turihat alayhi thumma turihat fi an-nar. Hizi hadithi tukizisikia bila shaka yatusisimua sana nyoyo, lakini ayuha alahibba, tufuate wasia wa Mtume alayhi salatu, a'tu kulli dhi haqqin haqqa. Una dhimma yoyote, tekeleza dhimma yako, usije kesho akhira ikawa yule aliyoko kwenye familia yako mkaribu atamani ulimnyanyasa, kesho akhira utakuja kuona athari yake huko. Kwa hivyo saa hii mwite babako, mamako, ni nani yako, ni ndugu yako, ni mwana, na kaa naye, bwana nisamehe, na nilikukosea siku fulani fulani, mumalize, kwa sababu yasipokwisha saa hii mbele ya Allah, huyu wallahi atatamani lau ulimnyanyasa, kwa sababu atahitajia hasanat. Wa hakadha wote wamehukumiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo jamaa, ittaqullaha fi anfusikum, irhamu anfusakum, kila mtu ajihurumie nafsi yake, kwa sababu hapa sasa una wakati wewe maliza, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ma thammata dirham wala dinar, huko hakuna dirham wala dinar, thammata al-a'mal, huko kuna a'mal saliha, zikiisha salihat zako atapewa sayiat za mwenzako, thumma yutrah fi an-nar, kisha ingie motoni kwa yale. Na duniani pengine ameishi amefanya amal, sala za faradhi na za sunna, somo za faradhi na za sunna, kumbe maskini yuachumia wengine waje kutukua ghanima barida. Fattaqullaha fi anfusikum. Allahumma inna nas'aluk biasma'ika alhusna wa sifatika alula an tu'inana ala ada'i alhuquq wa radd almadhalim. Allahumma asturna, Allahumma astur awratina wa amir rawatina. Allahumma afina.
واحفظنا والتف بنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.